Hiyo ni wiki mzima anasema anaongeza mafundi, wiki nzima anasema anaongeza mafundi.
Sawa. Sawa.
Leo tulikuwa tumefikia mwisho kwamba lazima tumuondoe kwa sababu kesha saini mkataba, tunaomba tumuondoe huyu kwa sababu atatupa shida.
Naomba niongeze mafundi.
Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na Millard Ayo. Hapa na ripoti kutoka mkoani Iringa. Mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba ameagiza kumfuta kazi fundi anayejenga madarasa katika shule ya sekondari ya wasichana Lugalo na shule ya Ikokoto kwa kutokamilisha miradi kwa wakati, huku akimwagiza afisa manunuzi kumwondoa mmoja wa wazabuni kwa kuchelewesha vifaa vya ujenzi kwenye miradi ya halmashauri ya wilaya ya Kilolo. Hayo yamejiri leo wakati alipofanya ziara ya kutembelea na kukagua miradi ya ujenzi wa shule, ambapo awali aliagiza kukagua katika shule ya sekondari ya Ifingo, ambapo alikuta pia miradi hiyo bado haijakamilika, lakini pia vifaa bado havijafika katika eneo hilo, na baadaye alifika katika shule ya sekondari Kilolo, ambapo pia huko alikutana na tatizo hilo hilo la kutokuwepo kwa vifaa vya ujenzi. Lakini pia alipofika katika shule ya wasichana ya Lugalo, napo huko akakutana na kisa kingine, ambapo fundi Godwin Mshana aliyepewa kazi ya ukamilishaji wa madarasa, kasi ya utendaji kazi yake bado unasuasua, ambapo amemwagiza mkurugenzi ifikapo mwisho wa mwezi huu, kama fundi huyo atakuwa hajafikisha majengo kwenye lenta, basi afutwe kazi na apewe mtu mwingine, huku akimfuta kazi pia fundi huyo kutoendelea na ujenzi katika shule ya Ikokoto. Hii ni Ayo TV pamoja na Millard Ayo.
Yaani hapa mkataba hapa ni tarehe 16.
Ndio itakuwa uanze kazi jana.
Na ndio maana nikasema yaani kimkataba nitakuwa naweza kazi yake. Lakini
Kwa huku nyuma ulikuwa unafanya bila mkataba.
hapana, exactly nilikuwa nafanya bila mkataba. Mkataba nimeanza jana.
Kwa sababu ya mkataba umeanza jana, ndio maana wewe kazi hufanya.
Hapana, na ndio maana nikasema
Kwa nini ungekaa uje jana?
hapana, ndio maana nikasema
Nasema hivi, kama wewe unaenda na sisi kwenye kimkataba, tafuteni vifungu mumtoe hapa.
sawa. Sawa. Hapana, ndio maana nikasema hapana, hapana, nikasema niombe mkuu wa mkoa nikuombe, hapana, hapana.
Sababu wewe sio tudili sisi kimkataba. Ngoja nikwambie na mimi naweza nikadili na watu wajanja. Wewe unasema ulitakiwa uanze kazi jana kimkataba.
Hapana, wala sio mkataba. Hapana, niombe sasa kwa hilo.
Sasa kwa sababu tulitakiwa uanze jana, naombeni mtafute vifungu vya kumuondoa hapa.
Sawa.
Vifungu vipo mheshimiwa,
Hawezi kutupeleka tunakotaka.
Sawa mkuu. Mimi naomba uniwe radhi.
Umenielewa? Sikuoni kama una juhudi hata kidogo.
Uniwe radhi, mimi mwanadamu.
Yes.
Kama kosa tumefanya tumekosa. Naomba unipe muda nijirekebishe. Uniwe radhi.
Leo Jumaa ngapi? Tarehe hiyo Ijumaa nitaanzia hapa.
Sawa.
Nikikuta hujatoka huku chini, umeanza kote, yani kazi zote.
Sawa. Sawa.
Nisipokuta umefika kwenye madirisha, haupo hapa.
na ana kazi mbili, lakini mheshimiwa ana kazi mbili hapa. Hii hapa na kazi ya Ikokoto ambayo haijaanza,
Niachieni.
Haijala.
Tutadili nalo Ijumaa.
Sawa.
Sawa. Na mimi niwaambieni rafiki zangu nyinyi watu wa manunuzi, kwenye kazi hizi washindanisheni mafundi. Kila fundi mpe block yake moja. Leo hii ungekuwa kuna mmoja ni mjanja ameshafika wapi? Ameshafika juu. Mnalichukua lote hili mnampa mtu mmoja, inatusaidia nini? Kwa akitumesa ametumesa watu wote. Huko tulikotoka tuliambia tatizo nini?
Vifaa.
Vifaa.
na ni kweli tatizo vifaa.
Hapa vifaa vipo, lakini kazi haziendi.
At site.
Hili sio sawa. Engineer yuko wapi? Kwa nini haya yanatokea? Na wewe uko hapa.
Tumeisha kaa naye mara mbili.
Kukaa naye tusaidii. Utakaa naye mpaka lini? Si siku zinaenda.
Ndio.
Unakaa naye asiyefanya unamfanyaje?
Namuondoa.
Sasa
Ndio kilichobaki mkuu.
lini utapata nguvu ya kumuondoa?
Kwa maelekezo yako kufikia Ijumaa hiyo, kama atakuwa hajafikia pale tulipokubaliana ataondoka.
Umeshatafuta mafundi wengine?
Ndio.
Umeanza kutafuta?
Ndio.
Tafuteni mafundi, kila fundi mpeni block hii moja. Ile moja mtu mwingine, hii mtu mwingine, hii mtu mwingine, pale mtu mwingine, pale chini mtu mwingine, pale juu mtu mwingine. Tumeelewana?
Sawa.
Mnatafuta kila fundi mnampa fundi yake. Lakini mpeni benefit of doubt. Anasema yeye mtu mzima, tutakuja hapa Ijumaa.
Sawa sawa.
Tumeelewana?
Sawa.
Mzee huo na hakika.
Sawa.
Ikifika Ijumaa hujafika kwenye lenta, majengo yote haupo hapa. Nadhani unanielewa vizuri sana.
Sawa.
Kama ni mahakamani nitaenda kujibu wakati mimi huko naendelea kujenga. You can't mess me up.